Kwingineko, Rais Kenyatta hii leo anasema naibu wake William Ruto akiwahadaa Wakenya alitengwa kwenye salamu za maridhiano maarufu kama handshake iliyofanyika kati ya Kenyatta na Raila. Kulingana na Rais Kenyatta, naibu wake William Ruto alijulishwa yote yaliyojiri, kinyume na madai yake kwamba rais hakumjulisha chochote kuhusu salamu hizo zilizofanyika katika jumba la Harambee. Kenyatta kadhalika alidai kuwa Ruto alimshinikiza achukue msimamo mkali badala ya kujihusisha na maridhiano na Raila, hali ambayo kwa maoni ya rais ingehatarisha amani na utangamano wa Wakenya.
Wadadisi wa mambo waliitaja hatua ya salamu ya maridhiano kati ya Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga kama siku iliyoashiria mkondo mpya kwa siasa za Kenya. Lakini salamu hiyo ya tarehe 9 mwezi Machi mwaka 2018 imebadilika kuwa jukwaa ya malumbano makali kati ya Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto pamoja na wafuasi wao. Na katika kikao na viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya katika ikulu ya Sagana, Rais Kenyatta alirejelea suala hilo huku akitoa historia yaliyojiri na kuanza radhi kuhusu matamshi yake ya uchaguzi wa mwaka wa 2017.
Tũgĩũka 2007 2017 tukĩrũa siasa rĩngĩ ngaria kuwa kũrũa ona niĩ ndaririe ũru na nĩma ũcio ndakĩmwĩtaga kĩmũndũ na inyuĩ mũkĩũĩ.
Yaliyofuata ni machafuko ya baada ya uchaguzi katika maeneo mbalimbali na hata Raila Odinga akajiapisha kama rais wa watu. Rais Kenyatta sasa sema wakati wote huo akitamani kutafuta amani, lakini wandani wake walishawishi vingine.
Ati kaa ngumu wewe, serikali tuko na serikali kaa ngumu.
Na hapo rais akaamua kumtafuta Odinga kwa mapatano. Wakati huu rais anasema naibu wake William Ruto alipashwa habari.
Ndathiĩ na tũgĩikara tũkĩaria rĩ, tũgĩcira rĩ, na tũgĩrona ũrĩa tũikarĩte nake haha no aramwĩra ũrĩa tũracira na mũthuri ũyũ na gĩtũmi ndirahitha ĩ nĩgetha gwĩkunga ndĩrekunga niĩ ndirekunga ndĩramwĩra mũthenya barigi niĩ nĩ ngũthiĩ wa gĩtũmi gĩkĩ na akaiguithania niĩ niona mũthenya ũrĩa ndathire Harambee House mũndũ wa mũico kwaranĩria nake ũrĩa tũikaranagia nake.
Rais akiwaambia viongozi wa Mlima Kenya uchungu wanaohisi kuona Ruto kageuka, kwamba yaliyojiri yalikuwa siri, akisema hakuvunja makubaliano baina yake Ruto kwa vyovyote ili kumpa Odinga.
Niĩ nĩ ndamwĩra ũyũ tũikarĩte nake twĩna kĩrĩko na niĩ kĩrĩko kĩrĩa twĩna rĩ thirikari na thirikari nĩ twekete no bata wakwa rĩu rĩ na nĩho ndĩrenda tũiguithanie rĩ onawe mũthee rĩ tũtingĩgĩtũraga tũkagĩra rũcinĩ tũtuge atĩ nĩ bahorohia.
Rais anasema makubaliano yao yalitekelezwa kupitia mpango wa BBI ulionuiwa kusawazisha ugawaji wa rasilimali katika maeneo mbalimbali nchini. Mchakato wa BBI uliwagawanya rais na naibu wake tangu wakati huo.
Rĩu andũ anini magĩtũtwara igoti-inĩ mũingĩ ũrĩkĩtie kwaria rĩ mathiĩ kuga atĩ nĩ niĩ ndĩrarĩria gĩtĩ rĩ.
Msimamizi wa utoaji huduma katika afisi ya rais ya PDU Andrew Wakahiu akisema kuwa tangu Rais Odinga kupatana, miradi zaidi imetekelezwa kinyume na kauli ya naibu rais William Ruto kundi la Kenya Kwanza.
Between 2013 and 2017, in our region, you built 1,100 kilometers of road. Between 2018 and 2022, you have done 2,600 kilometers of road. Has more work been done before or after the handshake?
Rais sasa anasema kamwe hana haja ya nafasi nyingine ya uongozi wa taifa kama wapinzani wa BBI walidai, nia yake ikiwa ustawi wa taifa.
Arĩa mathire ringa makiuga nĩ niĩ ndĩracaria gĩtĩ rĩrĩa ngakorwo niĩ gĩtĩ kĩu gĩcaria mũtigakĩnyona ho rĩ nĩguo no ũhenerie ũrĩa ũngĩ.
Rais Kenyatta amewataka viongozi wa Kenya kusita kuwapotosha vijana, akisema wanakosa kuwaambia ukweli kutokana na uoga, akiwarai vijana kutambua historia ya eneo hilo na hata taifa ili kuelewa walikotoka na wanakoelekea. Sam Gituku, runinga ya Citizen.